Unakuja. Ndio nashindwa sura niliona wapi. Alifariki lini mama? This year. Pole. Sikusikii? Okay. Ah, shosho. Ngapi? 6. Okay. Miaka 15. Eh? Sikusikii? 97. Ni yupi yule ambaye hakuwa amefiwa? Hujafiwa. Sasa nitaomba neema, kwa sababu tukikuweka kwenye orodha ya wajane ni kutaka mume wako awe afariki. Unanielewa? Kwa sababu tuliitana wajane wale ambao wamefiwa, lakini sasa wewe mume wako yupo. Sasa kwa sababu uko hapo, mimi sitakupea kama mjane. Shosho, sikupei kama mjane. Sawa sawa, tunakusupport. Tuko pamoja, tunakusupport. Kwa hiyo keti tu, lakini hautachukua kama mjane. Sawa sawa. Yeah, maana mzee yupo, wacha tukusupport kama shosho wetu. Ama namna gani kanisa? Hey, amen. Na wewe? Okay. Na hii sura pia ni kama nimewaiona. Umewahi kuja hapa? Umewahi kuja hapa? Kitambo sana. Miaka kama ngapi? 3 imepita eh? Si unaona wewe sisahau shosho. Kitambo pia. Baba, asante kwa upendo huu na kushukuru Mwokozi Bwana kwa kutupia neema ya kusimama na wazazi wetu. Jehova, umesema ya kwamba hii ndio dini ya kweli, kuwajali wajane na mayatima na hata wale ambao wako na matatizo kati yetu. Baba, tunasema asante kama familia Greater Works pamoja na marafiki partners ambao Bwana wamechangia siku hii kuwa kufanikiwa. Ninawaombea Bwana baraka, naombea baraka, naomba afya kwa wazazi wetu hawa. Bwana ukawabariki. Kwa jina la Kristo Yesu tumeomba, amen. Nataka muelewe jambo moja, kile ninafanya sifanyi kusudi muwe washirika wetu, hapana. Tunaifanya kwa sababu ya upendo wa Kristo, na hamna mtu hapa atakuuliza unatoka kanisa gani, maana hiyo sio kazi yetu. Wewe ni dada yangu, wewe ni mama yangu, wewe ni mzazi wangu, tumeokolewa na Yesu. Kwa hiyo hata baada ya kupata baraka hii, usikuje kanisani kuwa mshirika, hapana. Rudi kwa kanisa lako. Tuko pamoja? Rudi wapi? Kanisani. Kule unakoshiriki ni wenzetu, sisi ni familia. Unanipata? Sisi ni nini? Ni familia, na tunawapenda. Na kama wewe ni kanisa, hauna kanisa unaenda na uko eneo hili, wewe basi nakukaribisha. Lakini kama una kanisa unaenda, hatufanyi hii ili tuwachukue, hapana. Mimi huwa naambia watu, kaa kwa kanisa lako, tunawapenda. Na zaidi ya yote mjue kwamba Kristo Yesu anawapenda. Amen. Sasa sisi tuna zawadi kidogo tu ambao Mungu alitujalia. Siku nyingine mtakuwa mnatoka hapa mnabeba vitu na malori. Iko siku unakuta pickup mzima inaenda kwa nyumba yako. Iko siku tunaanza kwa udogo tukisonga tu. Kwa hiyo siku nyingine mkisikia tunaitana, mnakuja mbio.
Tumewaandalia chakula, mkule mshibe, mbebe vyakula mwende naye nyumbani, na Mungu atawabariki. Amen. Sisi tunadhihirisha, tunahubiri Kristo huyu kwa matendo, sio kwa maneno. Haleluya. Kwa hiyo asante, msaidie kuwakabidhi. Hiyo ni yako,